Mahatma Gandhi, kwa wasiomjua wanapata picha ya muumini fulani wa dini ya wavaa mashuka. Kwa wanaomjua wanapata taswira ya mpigania uhuru wa India na mpenda amani. Lakini kwa wanaomjua zaidi wanafahamu zaidi ya hayo. Kwa nini mtu kama huyu aliyependwa auawe kikatili kwa risasi, tena na Muhindi mwenzie? Gandhi anaamini kila mtu ana ubaya na uzuri wake. Ni yapi mabaya yake yaliyofichwa na mema aliyoyafanya? Najua kuna video nyingi sana za kumsifia kwa yale aliyofanya na pengine kuelezea historia yake, lakini hii ni video ambayo itagusa mpaka maovu aliyoyafanya, ikiwemo kulala uchi na mabinti wadogo, na kati ya mabinti hao mmoja ni ndugu wa damu. Unajua kuna jambo moja watu huwa hawalielewi. Napata wakati mgumu sana kuwaalika watu kusubscribe chaneli hii, kwani kila chaneli ya YouTube hutoa mwaliko. Lakini naomba ufahamu jambo moja, kuwa chaneli hii ni ya tofauti na wote wanaoifahamu wanalijua hilo. Kama ndio mara yako ya kwanza hapa kutazama video zetu, usijali, tazama video hii kisha wewe mwenyewe utajua nini ufanye mwisho wa video. Lakini nina imani utasubscribe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Mohandas Karamchand Gandhi ndio jina alilopewa mtoto aliyezaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1869. Mtoto wa diwani wa eneo la Porbandar, mji ambao kwa sasa unaitwa Gujarat. Mama yake alikuwa ni muumini wa dhehebu la Vaishnava, imani ya Kihindu inayohusu zaidi kumwabudu Mungu wa Kihindu aitwaye Vishnu. Mtoto huyu baada ya kukua, ulimwengu ulimtambua kwa jina la Mahatma Gandhi. Dada yake anadai kuwa katika udogo wake, Gandhi hakuwa mtulivu kabisa. Usipomkuta anacheza, basi utamkuta anazurula. Maisha ya Gandhi yalikuwa kasi sana. Hebu tazama hii. Akiwa na miaka 9 alianza shule, akiwa na miaka 11 akaingia high school, na akiwa na miaka 13 tu akafunga ndoa na mchumba aliyetafutiwa na wazazi wake ambaye pia alikuwa na umri wa miaka 14 tu. Kutokana na taratibu zote za ndoa, hakusoma shule kwa mwaka mmoja, na Gandhi alikiri wazi kuwa wakati huo walikuwa wadogo sana na hawakuelewa ndoa ni nini. Walichokifikiria wao zaidi ni kuvaa nguo mpya, kula chakula na kucheza na ndugu. Akiwa na miaka 16 na mkewe Kasturba akiwa na miaka 17 walipata mtoto wao wa kwanza, lakini kwa bahati mbaya alifariki ndani ya siku 2 tu. Mungu sio mwanadamu, akawajalia kupata watoto wengine wanne hapo baadaye. Mbeleni katika maisha yake, Gandhi alijiunga na chuo cha Bombay, lakini hakukipenda. Kuna mhubiri mmoja akamshawishi kwamba kwa nini usiende Uingereza kusoma. Wakati huo Gandhi na mkeo walikuwa ndio kwanza wamepata mtoto mwingine baada ya yule wa kwanza kufariki, hivyo ilikuwa ngumu sana kuiacha familia. Licha ya hayo, Gandhi alikuwa akipenda sana kwenda kusoma nje, na kaka yake ambaye pia alikuwa mwanasheria tayari akasapoti wazo lake la kwenda kusoma nje. Hivyo ili kumshawishi mkewe, Gandhi akaapa kuwa ataacha kula nyama, wanawake pamoja na pombe. Hivyo mkewe akakubali, na mwaka 1888 Gandhi akaelekea London, Uingereza kusoma sheria kwa miaka 3. Baada ya kumaliza masomo yake, Gandhi akarudi mtaani akiwa mwanasheria, lakini akakutana na jambo la kusikitisha. Akiwa masomoni London, mama yake alifariki dunia na walimficha kuhusu hilo. Ilimwathiri sana kisaikolojia kiasi kwamba hata alipoanza kufanya kazi za kisheria huko Bombay, kazi hazikuwa nzuri, kwani akili yake haikuwa imetulia. Hivyo akarudi kijijini kwao kuishi maisha ya kawaida kabisa. Akiwa huko akapata kukutana na mtu aliyemweleza kuna kazi katika kampuni moja ya Wahindi iliyopo huko nchini Afrika ya Kusini. Na Gandhi baada ya kujua mshahara ulikuwa mzuri, akakubali, akijua atafanya kazi kwa mwaka mmoja tu na atarudi zake India. Hivyo akaichukua familia yake yote na wakaelekea nchini Afrika ya Kusini kuanza kazi. Lakini kinyume na matarajio yao, Gandhi aliishi Afrika ya Kusini kwa miaka 20, na akiwa huko ndipo akaanza harakati zilizopelekea dunia nzima kumjua Gandhi ni nani. Wakati Gandhi anafika Afrika ya Kusini, nchi hiyo ilikuwa chini ya mkoloni, yaani Mwingereza, na Wahindi hawakuwa na afadhali, kwani waliwekwa daraja la chini sawa na watu weusi. Kwa mara ya kwanza Gandhi anapata ubaguzi ilikuwa ni mahakamani, ambapo aliamua atoe kilemba chake. Gandhi hakupenda kitendo hicho, hivyo akaamua kuondoka. Mara ya pili ilikuwa mbaya zaidi, kwani akiwa katika treni alilazimishwa ampishe siti ya abiria ambaye ni mzungu. Alipogoma aliambulia kichapo.
Hiyo ilikuwa ni kengele ya Gandhi kujua ubaguzi wanaopitia Wahindi Afrika ya Kusini. Hivyo akaanza kufundisha falsafa yake ya mgomo baridi iliyowataka watu kuweka mgomo dhidi ya mamlaka. Mwaka 1906 sheria ilipitishwa Afrika ya Kusini kuhusu kuwasajili Wahindi. Gandhi akaanzisha mgomo wake wa tukio hilo ambao ulidumu kwa miaka 8. Wakiwa katika kipindi cha mwisho cha mgomo huo, Wahindi wengi sana ikiwemo wanawake walienda jela. Mgomo huo uliendelea mpaka serikali ilipokubali kusikiliza matakwa yao na wakaondoa kodi iliyowekwa kwa Wahindi. Mwaka 1914 Gandhi aliondoka Afrika ya Kusini na kurudi nyumbani India, ambako aliendelea na harakati zake kinyume na serikali ya kikoloni, na aliendelea hivyo mpaka wakati wa kupigania uhuru, ambapo alikuwa akifahamika sana kutokana na kutetea haki za Wahindi na kudai uhuru wa nchi yao. Katika harakati hizo, Gandhi alikuwa akipitia mazito, ikiwemo kukamatwa mara kadhaa, kwenda jela kwa miaka 2, na katika mwaka mwingine watu 400 waliokuwa wakiandamana waliuawa na wanajeshi wa Kiingereza. Baadaye Gandhi alipata nafasi ya kwenda Uingereza kwenye makubaliano, na ilipofika mwaka 1947 Waingereza wakakubali kuipa uhuru India, lakini wakaigawa katika sehemu mbili, India yenyewe na sehemu ya pili ikawa Pakistan. Gandhi hakulipenda sana hili, lakini aliamini baada ya uhuru Waislamu na Wahindu wataishi kwa amani, na akatumia muda mwingi kuwaweka sawa. Mpaka hapa Gandhi hana tatizo lolote, na unaweza hisi nimekudanganya kwenye kichwa cha video hii, lakini wacha nikurudishe kipindi yuko Afrika ya Kusini tuone moja ya matukio yake ya kushangaza. Inadaiwa kuwa licha ya Gandhi kupambania haki za Wahindi huko Afrika ya Kusini na kupinga ubaguzi, yeye mwenyewe anaaminika kuwa mbaguzi wa rangi, kwani alikataa kabisa kuwaweka Wahindi kundi moja na watu weusi, akidai kuwa wazungu ndio watu bora kisha wanafata Wahindi. Hili pekee lilionyesha wazi ana ubaguzi dhidi ya watu weusi, licha ya kwamba wote walikuwa kwenye kikaango cha mkoloni. Inadaiwa katika wakati mwingine alipendekeza kuwa Wahindi watengwe na watu weusi kama ilivyo wazungu walivyotengwa na watu wengine wa rangi. Hii unaionaje? Tukiachana na hilo, mbeleni baada ya kurudi India, Gandhi alikuja na falsafa za kupinga tamaa ya kimapenzi dhidi ya mwanamke, akidai ni jambo baya. Alidai kuwa tendo la ndoa ni maalum kwa ajili ya kuzaa watoto tu na wala sio starehe. Yeye mwenyewe alieleza kuwa hapo mwanzo alipooa alikuwa na tamaa sana kwa mke wake, na sasa ameamua kubadilika na akawa akifunga ili kujitakasa. Sasa ili kupima uwezo wake wa kutokuwa na tamaa ya ngono, Gandhi anadaiwa kulala uchi kitandani, kisha akasema mabinti walio uchi waletwe walale naye kitanda kimoja, na waliolala naye walikuwa ndugu zake waliokuwa na umri wa miaka 18 na 19. Kitendo hichi kilipingwa hata na baadhi ya watu walio karibu naye, na wengine wakaacha kufanya naye kazi. Licha ya hayo, Gandhi anadaiwa kuwa na mchango mkubwa sana katika kuwapa wanawake vipaumbele katika nafasi za kazi, kwani yeye mwenyewe alikuwa na wasaidizi wanawake ambao alikuwa nao wakati wote, kiasi cha kuwaita fimbo zake za kutembelea. Licha ya mazuri yote aliyoyafanya, Gandhi alikufa kwa kuuawa akiwa ametoka kumaliza mfungo wa siku 12 kuuombea amani mji wa Delhi. Wakati akienda katika mkutano wa maombi ya jioni, hapo ndipo jambo baya likamtokea. Akashambuliwa na kijana aliyeitwa Nathuram Godse ambaye anadaiwa kukasirishwa na Gandhi kufanya makubaliano ya amani na Waislamu. Siku iliyofuata watu milioni 1 walijitokeza kuuaga mwili wa Gandhi, na mpaka hii leo anapewa heshima kubwa sehemu nyingi duniani, kwani sanamu zake zipo maeneo mbalimbali duniani. Isipokuwa Afrika kuna jambo linatokea. Mwaka 2015 sanamu ya Gandhi ilimwagiwa rangi na kuharibiwa huko Johannesburg, Afrika ya Kusini, na wakaweka maneno yaliyo na maana ya Kiswahili, mbaguzi wa rangi Gandhi lazima aanguke, wakimaanisha sanamu hiyo itolewe. Mwaka 2018 chuo kikuu cha Ghana walitoa sanamu ya Gandhi iliyowekwa miaka 2 nyuma, wakimtuhumu kwa ubaguzi wa rangi. Na imani kuna jambo umejifunza. Sasa nina swali moja kwako. Je, baada ya kutazama video hii umeshafikia uamuzi wa kusubscribe? Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi nakutakia wakati mwema wewe na familia yako. Tukutane tena kwenye video nyingine.